Wananchi wengine, nimelazimika kuzungumza machache leo hii kuhusu kadhia ambayo tumeiona inatembea kwenye mitandao, lakini kwa tukio ambalo tunaliona linasambaa mitaani kwamba kuna maandamano yanatokea kwa sababu ya kupinga BAKWATA kukaa na serikali kwa ajili ya swala la mitaala ambayo inaendelea. Kuna message ambayo tumeiona toka mapema asubuhi inazungumza kwamba Waislamu wanahimizwa kukutana katika baadhi ya misikiti ambayo imetajwa kwa ajili ya kufanya maandamano kwenda kupinga mkutano ambao umeandaliwa na BAKWATA na serikali kwa ajili ya mitaala ya elimu. Hakika na ukweli halisi wa jambo lenyewe, huu ni uzushi ulio mkubwa sana ambao sina hakika na sijui dhamira ya aliyezusha jambo hili ni nani, lakini alimuhimu sisi kama BAKWATA tumewajibika kutoa taarifa hii muhimu kwamba hakuna jambo kama hilo. Na mbaya zaidi, katika taarifa hiyo imeeleza kwamba BAKWATA na serikali inaandaa mtaala ambao wanakwenda kuzungumzia na kuingiza mambo ya ushoga katika mitaa ile. Hakika sisi kama Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania tunalaani taarifa hiyo kwa 100%, lakini tunalaani upotoshaji huo unaofanywa na watu ambao hatujui dhamira yao ni nini. Hatujui dhamira yao ni nini, kwa sababu kwanza kabisa nikizungumzia swala la ushoga, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA ndio watu wa kwanza chini ya Mheshimiwa Mufti na Shehe Mkuu wa Tanzania kupinga swala la ushoga katika nchi hii. BAKWATA imekuwa mstari wa mbele ikiandaa maandamano nchi nzima kupinga swala la ushoga. Mheshimiwa Mufti ndio mtu wa kwanza kuzungumzia kupinga swala la ushoga. Leo hii kuna watu wananyanyuka wanasema BAKWATA inasimama kwenye kulisimamia jambo hilo. Huu ni uzushi, na tunawaomba Waislamu wote wenye nia nzuri na nchi hii, wenye nia nzuri na Uislamu wapuuze taarifa hizo na wazilani taarifa hizo. Hakuna kama jambo kama hilo. La pili, kuhusu swala la mitaala, hakika swala la mitaala namna linavyoelezewa, kuna watu wanalipotosha kwa maslahi yao. Swala la mitaala ni kwamba kilichotokea mwanzoni ni kwamba serikali katika kupitia mitaala ya masomo yote, moja ya somo ambalo lilikuwa linapitiwa mtaala wake ni somo la maarifa ya dini ya Kiislamu. Katika kupitia mtaala ule, kwa bahati mbaya au katika hali isiyokuwa ya kawaida kidogo, serikali ilikuwa haijatoa taarifa sahihi na taarifa vizuri kwa Waislamu ambao wenyewe ndio wanaoamini kwamba mtaala wa dini ya Kiislamu ni mtaala wao. Kwa hiyo taarifa hizo zilikuwa hazijaenda kwenye taasisi zetu hizi za dini vizuri, na wengi wakawa hawaelewi vizuri, lakini Waislamu wakatumia hekima ya kupaza sauti zao kuhusu mabadiliko yale, kwamba mabadiliko yale hata kama yanapaswa kufanywa basi yanapaswa yafanywe kwa kushirikisha Waislamu wenyewe ambao ndo wenye dini yao, ili yale wanaoona ndio muhimu kuingizwa katika mtaala wa dini basi yaingizwe. Viongozi wa serikali wakapokea jambo hilo na walilahi alhamdu wakasitisha ule mchakato wa kuendelea na zoezi lile la mtaala ule, na kwa hakika wakakutana na taasisi hizi za dini BAKWATA, lakini wakakutana na waliokuwa wanashughulikia jambo la mitaala ambao ni Islamic Education Panel. Wakakubaliana kwa pamoja kwamba jambo hili kwa kuwa liko chini ya Waislamu wa Tanzania basi linarudishwa kwa Samahati Mufti, kiongozi wa Waislamu Tanzania, alishughulikie, alisimamie, na likimalizika basi lirejeshwe wizarani kwa ajili ya maendeleo mengine. Walillahi alhamdu, Mheshimiwa Waziri wa Elimu alimwandikia Mheshimiwa Mufti barua ya kumpa maelekezo ya kuomba ashughulikie na asimamie mchakato huo, na kuanzia wakati huo mpaka leo hii Mheshimiwa Mufti analisimamia jambo hilo na liko kwenye mchakato mzuri sana.
wa kumaliza kadhia hiyo ili turejeshe majibu yale katika serikali na iendelee na mchakato mwingine. Hatua iliyokuwa imeanza na Mheshimiwa Mufti ni kuita taasisi karibu zote katika kikao kilichofanyika BAKWATA makao makuu, na likaelezwa haja ya watu kushirikishwa katika jambo hili. Mheshimiwa Mufti aliita kikao hicho, wakiwemo waliokuwa ambao ni Islamic Panel ya nyuma, taasisi zingine, ofisi ya Mufti Zanzibar ambao pia nao ni wadau katika mtaala huu, na wengine wakashirikishwa wote, na Wizara ya Elimu walikuwepo, taasisi ya elimu husika na mambo ya mitaala, lakini pia na waziri mwenyewe mwenye dhamana ya elimu Tanzania alikuwepo. Lakini baadaye swala hili likaachwa sasa chini ya Mheshimiwa Mufti, na Mheshimiwa Mufti yuko kwenye mchakato wa kushirikisha taasisi zote. Naomba nirudie hapa, Mheshimiwa Mufti katika kulijenga hili na kulifanyia kazi vizuri hili agizo la Mheshimiwa Waziri wa Elimu, Mheshimiwa Mufti yuko katika mchakato wa kuzishirikisha taasisi zote zenye maoni, zenye kutaka na kuleta maoni yao katika kukuza na kurekebisha mtaala huu wa elimu ya dini ya Kiislamu. Mchakato huo unaendelea na ni huru na ni wazi bila kumbagua mtu yoyote. Dhamira ya Mheshimiwa Mufti ni kuhakikisha kwamba jambo la mtaala wa elimu ni jambo la Waislamu wote wa Tanzania na si jambo la kikundi kimojawapo, aidha cha watu wachache au baadhi ya watu kulikumbatia na kulifanya ile jambo la kwao. Hapana, maslahi makubwa na mapana ya Uislamu Tanzania yako chini ya Waislamu wenyewe. Kwa Waislamu wenyewe chini ya Mheshimiwa Mufti na taasisi zingine ndio watakaosimamia katika kuliendea jambo hili na hatimaye kufika mwisho. Na katika kulitekeleza hilo, viko vikao vinaendelea, vingine vilikuwa jana na hata kesho kuna kikao ambacho tutakaa na taasisi baadhi ya taasisi shirikishi zinazohusiana na jambo hili, na hatimaye taarifa itatolewa kwa umma wa Watanzania na Waislamu kwa namna gani wenyewe wengine watashiriki katika kuliendea jambo hili. Kwa hiyo wito wetu Waislamu wa Tanzania, tunawaomba tuwe makini na tusipokee taarifa za uzushi tukaingia kwenye mitihani ya kuingia katika uzushi ambao hatuna uhakika nao, na tukachukua mambo ya uzushi na pengine tukaja tukaathirika na uzushi huo. Hakika kama kuna jambo lolote ambalo halifahamiki, halieleweki, ofisi zipo, kila mmoja anakaribishwa BAKWATA au ofisi zozote za Waislamu kupata ufafanuzi huo. Lakini kuingia leo kusema kuingia mtaani kwa ajili ya kuandamana kwa jambo usilolijua ni kuingia katika matatizo ambayo pengine yatakuja kukugharimu wewe mwenyewe, familia na hata kizazi chako. Kwa hiyo tunawasihi Waislamu wawe watulivu, wachukue nafasi hii kusikiliza viongozi wao wa taasisi zao ambao wao pia viongozi wa taasisi wao zao wanashirikishwa katika jambo hili katika mustakabali mzima wa kufikia mwafaka wa mitaala Tanzania. Malengo na kauli mbiu ya Mheshimiwa Mufti na BAKWATA ni elimu ya dini ya Kiislamu ni milki ya Waislamu wote, ni milki ya Waislamu wote wa Tanzania. Kwa hiyo wote watashirikishwa katika jambo hili na sio kikundi maalum au watu maalum katika jambo hili. Kwa hiyo hilo tunaomba watu walikamate vizuri na walishikilie vizuri na walisimamie vizuri. Kama kuna mmoja au watu wawili pengine wanaweza wakaona kwamba wao labda pengine wana haki hiyo au wengine hawana haki, si sahihi. Na hii dhana ndio tunataka tuiondoe, kwamba dhana shirikishi katika jambo hili lenye maslahi mapana ya taifa, maslahi mapana ya Uislamu, lazima liwe jambo la Waislamu wote na sio watu maalum. Kwa hiyo tunaomba wananchi Waislamu wote wao watulivu kwenye ibada zao za misikitini, waendelee na ibada zao, kwenye shughuli zao waendelee na shughuli zao, wasiingie katika jambo lolote litakaloletea matata katika jambo hili ambalo mpango wake uko vizuri, mpango wake unaenda vizuri na umepangiliwa vizuri sana sana sana, na viongozi wa taasisi zote wanashirikishwa na Pale ambapo kutakuwa labda watu hawataelewana, watakaa pamoja, tutaelewana na tutamaliza hizo tofauti, na hakika tutaelekea katika kujenga Uislamu kwa pamoja na si vinginevyo. Wakati wa maandamano umepita, wakati wa kushutumiana umepita, wakati wa kutukanana umepita, si katika Uislamu wa sasa. Wa jitambue, badilika, acha mazoea. Wabillahi tawfik wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.